Mambo vipi wapenzi wa bunge, karibuni kwenye The Original East Media. Na kama ni mara yako ya kwanza mpenzi mbunge kukua kwenye chaneli yetu pendwa hii ya The Original East Media, tafadhali na kuomba maana kusi usubscribe na usahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile tu punde kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Haya basi mpenzi mbunge, kwa siku ya leo nataka tumuongelee Wema Sepetu, maana yake kama tunavyojua Wema Sepetu ni kipenzi cha Watanzania, na kwani Wema kila anachokifanya huwa watu wanakitazama na pia wanajishughulisha wakitaka kujua kwa undani nini amekifanya Wema na kwa nini amekifanya. Na basi kama tunavyojua Wema alipata kupunguza sana, alikata weight sana, na wote tukakuwa tunajiuliza Wema amefanya nini. Wengine wakasema kwamba Wema hapendezi kwa jinsi alivyopunguza mwili ama alivyopunguza unene aliokuwa nao. Na wengine tukasema kwamba Wema amekata utumbo, na amekata utumbo akaupunguza ndio akuwe haezi akakula chakula kingi, yani akuwe anakula chakula kidogo kama mtoto mdogo, na ndio sababu amepunguza sana hivyo. Lakini wengine walisema kwamba Wema amepunguza tu, ametumia dawa za kupungua mwili. Lakini ukiangalia kwa mazingira ya kiuhalisi, yani kwa mazingira ya maisha ya kawaida, hakuna dawa ambazo unaweza ukakunywa ukakonda alivyokonda Wema ama ukapungua alivyopungua Wema. Hata ukikunywa tembe za aina gani ama ukadunga sindano. So wapenzi wa bunge, the only option yenye ilikuwa imebaki ni kwamba Wema amekata utumbo wake ndio akuwe haezi akakula chakula chochote. Na pia tulipata kusikia fununu kwamba Wema huwa hakuli chakula sana, yani anakula tu kidogo hivi alafu anawacha kukula, yani kama mtoto mdogo anayelazimishwa akule. Hiyo ndio tabia ya Wema kwa sasa hivi kukula. So the only answer unapata kwa hili jibu ni kwamba Wema amekata utumbo wake, na ama inabaki kuwa kwamba Wema amefanyiwa operation fulani fulani ama tofauti ili kutoa mafuta kwenye mwili wake. Ila Wema mwenyewe alikanusha akiulizwa maswali kuhusiana na kupungua kwake, alikanusha, anasema kwamba ametumia tu vidonge vya kupungua, lakini huo sio ukweli mpenzi mbunge. Alafu kama mnakumbuka, kuna story aliyotuletea future ex boyfriend yake ambaye ndio alikuwa future husband, PCK, alisema kwamba Wema safari yake kwanza ya kwenda kupungua hivi alivyopungua walianza sababu Wema alikuwa anataka apate mtoto, na daktari akamwambia huo unene aliokuwa nao ndo ambao unasababisha yeye hata akipata ujauzito unaharibika. Basi akasema anaweza akapata chances za kupata mtoto kama atapungua, na ndio sababu Wema alianza kuhangaika anataka apungue. Lakini sasa hilo sio tatizo. Tatizo ni kwa nini Wema alikuwa anadanganya kwamba hajafanya surgery za kupunguza unene. Na sasa basi imejitokeza kuna madaktari ambao wanamtafuta Wema Sepetu na wanadai kwamba wao ndio walimsaidia Wema kwenda India kukatwa ama kufanywa hizo surgery za kupunguza unene, na wanasema kwamba walimlipia Wema yani kila kitu, kila kitu. Na wakati Wema aliporudi kutoka kwenye hizo surgery zake, walipoenda kumtafuta Wema alijificha, hakutaka kuwaona. Yani ile kwamba hata hakuwapatia shukrani, hakusema asante kwa walichomfanyia wao. Basi mpenzi mbunge, unaona siku za mwizi ni 40, na hakuna ambalo linabaki siri milele. Yani hata ukifanya nini, hata ukidanganya vipi, siku moja, hata ukisema uongo vipi, siku moja tu itakuja jitokeza na ukweli ukue hadharani. Hakuna baya kwa kuenda kufanya surgery za kupungua, manake siku hizi hilo ni jambo la kawaida tu. Lakini kwa nini Wema alidanganya watu hata fans wake, badala ya kubali tu kwamba amefanywa masurgery na yaishe, na sio kudanganya watu kwamba amechukua sijui vidonge sijui amefanya nini, ambapo ni urongo, hamna la ukweli hapo ndani. Kwani hakuna dhambi yoyote, mwili ni wake, anaweza kufanyia anachokitaka yeye mwenyewe. Na sasa cha kushangaza ni kwa nini Wema alidanganya mara ya kwanza. Na hata hivyo yeye mwenyewe alijua kama hakuna siri ya watu wawili, kama kuna hao waliomsaidia na waliomsaidia pia kulipa, basi ilikuwa tu ni Just a matter of time hawa wajitokeze na waseme kwamba sisi ndo tulimfanyia Wema hiki. So hakukuwa na haja ya kudanganya, angekuja tu straightforward akasema ukweli, manake mwili ni wa kwake, hakuna ambaye amembebea hizo kilo alizokuwa nazo. Na kwani kama tunavyojua unene ni kama ugonjwa, so ni haki yake kutaka kupungua, kwani hakuna baya hapo. Haya basi, mpenzi mbunge, tungoje tuone majibu ya Wema Sepetu yatakuwa vipi, yaani atakuja na maelezo ya aina gani, kwa nini alidanganya hapo mwanzoni kwamba yeye hajafanyiwa surgery za kupunguza unene na wakati amefanyiwa surgery kama zote, yani kama zote. Na basi kama tunavyokumbuka wakati Wema alianza kupungua tulisema anapendeza anapendeza, lakini akazidi kupungua akazidi kupungua hadi akaanza kutishatisha kidogo hivi. Ila kama wazungu wanavyosema, one man's meat is another man's poison. So kama anajiona anapendeza anavyokaa, who are we to judge? Kwa nini tujiulize? Hiyo ni hiari yake na hiyo ni haki yake, anaweza akajikondesha akakaa anavyotaka. Na kama tunavyokumbuka mpenzi mbunge, kwenye kipindi chake cha Cook with Wema Sepetu alisema kwamba anataka afanye surgery ili wanachomsingizia watu kwamba amefanya surgery ndio ziwe ni ukweli. Yaani alisema anataka afanye surgery ya matiti pia. Lakini wapenzi wabunge, sasa mnaona kufanya hizi surgery especially kama unataka uzifanye professionally sio pesa kidogo, especially kama hautaki ufanye kwenye vichochoro unahitaji pesa. So that means kama Wema angelikuwa ana pesa za kutosha tu, angekuwa alishafanya hata hiyo surgery ya matiti. Sasa mnaona hata hii surgery ya kupungua alifanya kulipiwa, ila Wema anakuanga anapata pesa lakini hajui kuzitumia wala kuzitunza wala hajui kuziinvest. Hilo ndo tatizo la Wema. Anyway, wapenzi wa bunge, toeni maoni yenu kwenye comment section. Na pia kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa kwenye chaneli yetu pendwa, basi mpenzi mbunge, usisahau kusubscribe na kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile tu. Na pia usisahau kulike na kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out kwa Irene.